Baadhi ya vyama ni changamoto. Napokuambia ni changamoto ni kwa sababu leo hii Chadema tushawazoea kwamba ni watu wa propaganda masaa 24. Wao ni propaganda tu, wakiamka propaganda. Mimi niliwaambia nilipataga ajali kipindi cha kati. Nilipopata zile changamoto, kuna mtu ninamfahamu na namjua akaniambia, yani wewe ungekuwa Chadema, wewe ungekuwa fursa kwa upande wa Chadema. Ushanifahamu kivipi? Nikauliza kivipi? Wewe umepata ajali, tungesingizia kwamba wewe umetekwa na umepigwa na umeumizwa. Ushanifahamu? Na ungepata pesa kujitibia na ungepata kila kitu. Ushanifahamu? Kweli baada nikagundua kumbe hali halisi mlivyo Chadema ndio mko hivyo. Akasema sisi tunaangalia wapi kwenye udhaifu tuweze kupapiga, wapi tupasingizie Chama cha Mapinduzi kidhoofike, sisi tupitishe ajenda zetu. Ushanifahamu? Kwa kiufupi, swala la Heche, swala la kuzuia, kila nchi ina utaratibu. Ushanifahamu? Ukiona hujaruhusiwa kwenda sehemu, ina maana kuna utaratibu ambao hukutimiza. Ushanifahamu? Ina maana kuna utaratibu ambao Heche binafsi hakufanyaje? Hakutimiza. Kama hakutimiza utaratibu, nchi inakuruhusu vipi wewe? Au nchi inakupokea vipi wewe ambaye hata huko kwenu bado hujatimiza vigezo? Ushanifahamu? Yeye ni nani? Eti wewe mimi nimezuia. Wewe ni nani? Hakutimiza vigezo. Ushanifahamu? Ndio maana kikamkuta kile kilichomkuta. Ushanifahamu? Isifikie hatua Watanzania watu wanakosea, eti watu wanatafuta huruma, waonekane kwamba wameonewa, eti wamezuiwa kwenda nchi fulani kwenda kuzika. Sio kweli. Tubaki kwenye ukweli, tuache unafiki wa Tanzania. Au baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, hususan kama ndugu yangu mimi huyu. Maana ni ndugu yangu, kwani Mtanzania mwenzangu. Ushauri siwezi kumkimbia hata kama ana madhaifu, ni ndugu yangu, ni Mtanzania mwenzangu. Hizi ni siasa, mwisho wa siku siasa zitaisha. Tukikutana lazima tusalimiane, wakikubali kusalimiana nao watasalimiana nao. Maana kuna baadhi ya watu wanaitengeneza siasa ya chuki. Ushanifahamu? Au hao Chadema wakimwona yule chawa tu yule, mimi sio chawa, mimi ni binadamu. Ushanifahamu? Kwa swala la Heche kwenda kusema kwamba kazuiwa, ile ni propaganda tu, ni uongo tu uliokithiri, ili mradi aichafue serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wamehangaika kila kona, wanapata wapi upenyo wa kuweza kumchafua rais wetu? Ushanifahamu? Inawezekana Heche kuzuiwa, naombeni tu ukweli. Inawezekana kafika pale alikuwa na karekodi ile clip kwa makusudi tu, lengo tu atingishe aonekana kweli kazuiwa, lakini kiuhalisia niwaambieni tu ile ukweli, Heche hakutimiza vigezo. Ushanifahamu? Jambo la pili, kuzika si kuchukua udongo kumfukia mtu. Labda niwaambie hicho kitu. Si kuchukua udongo kumfukia mtu. Kuzika si kuhakikisha umefika kule makaburini. Ushanifahamu? Leo hii unasikia wanawake tunaenda kuzika, hususan labda tunazungumza wanawake wa Kiislamu. Maana sheria ya Kiislamu mwanamke hatakiwi kuingia makaburini. Ushanifahamu? Wanasema tunaenda mazikoni. Utasikia anamwaga naenda mazikoni. Kwa maana gani? Anapoenda ile siku mtu anakwenda kuzikwa. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuzika si lazima uchukue mchanga umiminie mtu. Ushanifahamu? Unaweza ukamzika mtu ukiwa nyumbani kwa kumuombea dua njema. Mtu anayezika vizuri ni yule anayemuombea mwenzake dua njema. Kwani kwenda kuonekana msibani ndio uonekane kwamba wewe ni bora kuliko wenzako? Ina maana hakutimiza vigezo. Swala la kuzika, angezika akiwa nyumbani. Kuzika kwa nyumbani vipi? Angetoa salamu za nini, pole za rambirambi. Ushanifahamu? Kwani Tanzania hakuna ubalozi wa Kenya? Na yule alikuwa ni kiongozi wa Kenya. Ushanifahamu? Alifariki, si kiongozi wa Kenya. Utaratibu unafahamika, ila watu wengine wanatafuta training wajione wao ni wao. Ushanifahamu? Sasa nchi sio nchi ya kujimwambafai mtu. Hii nchi sio kujionyesha yeye ndio kila kitu. Heche ni mtoto mdogo sana, hata kwangu mimi. Heche kwangu ni mtoto mdogo sana, iwe kisiasa, ndio maana wameshindwa kukiongoza chama cha Chadema. Ushanifahamu? Ndio maana wameshindwa kukiongoza chama cha Chadema kwa sababu ufikra na upeo, yeye na Tundu Lissu hawana ufikra upeo kuhakikisha wanaweza kuwa viongozi. Ushanifahamu? Wangekuwa kama wana uwezo wa kuwa viongozi, wakaongoza vizuri, chama kisingewashinda, chama kisingefungiwa. Kwa nini chama kimefungiwa? Kimefungiwa chama kwa sababu hawana uelewa wa uongozaji. Mimi kwa kama leo, bahati nzuri mimi ni kiongozi wa taasisi. Jiulize, ni kiongozi wa taasisi fulani, nitaificha, siwezi kuitaja. Yeye ni kiongozi wa taasisi, tena taasisi ya yani taasisi ni kubwa inayoshika imani za watu. Leo naingia, natoa mawazo, najenga. Watu wasema safi, kijana una akili. Wangekuwa na akili kama zangu hizi wa kuweza kuongoza vitu kama hivyo, leo Chadema isingekufa. Kwa nini Chadema imewafia? Kwa sababu wanafanya vitu pasipo na kufikiria. Ushanifahamu? Swala la kukamatwa mimi silijui, sijalifuatilia.
Leo kuna taarifa kwamba amekamatwa na hapa video zimeonyeshwa amekimbia mahakamani.
Amekamatwa.
Yes.
Kama kakamatwa kapelekwa mahakamani, haki yake.
Unapokosea, ushanifahamu?
Taarifa inasema kwamba amesafirishwa mpaka nyumbani kwao Tarime.
Tarime. Inawezekana alifanya kosa. Kuna kipindi fulani ilitoka statements wanatafuta kitu kama hicho. Inawezekana hatua imefanyaje? Hatua imechukuliwa. Ukiwa juu ya sheria, ukivunja sheria, lazima na wewe uchukuliwe hatua. Kwa swala kukamatwa, kama nikakamatwa kwa misingi hiyo, ushanifahamu? Amani inajulikana, ushanifahamu? Sawa, ushanifahamu, sikakamatwa. Sawa. Akatekeleza kile alichokizungumza, kama limeshtakiwa kwa mujibu wa kitu fulani, akakitolea ushahidi, kwa sababu serikali ya Tanzania inawapenda Watanzania. Si kila Mtanzania anayekamatwa anaenda kufungwa. Mwingine anaenda tu katoa ushahidi. Kama Polepole aliambiwa aje utoe ushahidi. Ushanifahamu? Sijui yuko wapi, sio kakimbilia nchi gani kwanza. Harakati najua zimemshinda ndio maana haonekani. Ushanifahamu? Kwa na yeye kwa kuwa alizungumza alichokizungumza, ama kuna kosa ambalo alilifanya, ana haki ya kuenda kutoa ushirika, akatoa ushirikiano. Kwa kama kakamatwa ni jambo jema, hawakukosea kumkamata. Inawezekana kuna vitu alivyozungumza, kwa sababu tuna wale wenzetu waropokaji wale. Wale wenzetu wanaongea maneno hawayafikirii kesho yao. Kwa kama leo wamekamatwa, ina maana maneno yake, mdomo wake ndio umempoza. Ushanifahamu? Na mimi nitumie nafasi kuambia vijana wenzangu ambao waliokuwa Chadema. Mimi Mtanzania na nyinyi Watanzania. Sisi wote ni Watanzania ambao tunahitaji kujenga nchi kwa pamoja. Kama ni sisi wote ambao tunahitaji kujenga nchi kwa pamoja, tuwe tunaangalia vyama vyetu hivi, hususan chama cha upinzani chochote. Unajua chama tawala kimeshatuonyesha uhalisia. Chama tawala kimetuonyesha uhalisia kwamba wana kiu ya kuweza kuwahudumia Watanzania. Ushanifahamu? Kwa vyama vingine vinapokuja na ajenda, vijana sisi wa Kitanzania tunapaswa tukae chini, tutafakari, tuwaze ili neno linalokuja nalo Tundu Lissu ni la nini? Na kina Tundu Lissu familia zao wanalisha kina nani? Nikuulize swali ndugu mwandishi wa habari, ndugu wa Battle TV na ndugu yangu wa Top Zero, niwaulizeni maswali tu. Tundu Lissu yuko ndani, mke wake tunajua kule nje hafanyi kazi, anaishije? Akili kumkichwa. Ushanifahamu? Watoto wake wanasoma Washington DC. Wewe mtoto wako Kajambanani kama mtoto wa Kombo. Mimi mtoto wangu anasoma Kayumba. Ushanifahamu? Wengine yani ninapozungumza Make Yusi naita Kajambanani, ni elimu ambayo mimi naithamini, mimi naita ni Kajambanani. Hiyo ndio elimu ambayo mimi naithamini. Haya, wewe mtoto wako anasoma tu shule ya kawaida. Kumnunulia madaftari tu kwangu mimi ni shughuli. Atanipa bajeti yake hapo nina hela tu ya kula ndani. Ushanifahamu? Je, huyo Lissu mnamshabikia huyo Lissu? Jiulizeni anaishije? Mwanaume anavaa yobe vidani mkononi. Sitaki kuzungumza mambo ya mtu ambaye anachukua yuko kwenye nini, ile kuhusu Heche nishakujibu. Kuhusu
Kombo, kuna namna ambavyo tunasikia baadhi ya hapo ambao wanalalamika wanakuambia kwamba kuna namna kama upinzani sasa viongozi wa Chadema wanaonewa katika haya mahakamani, kesi kucheleweshwa kusudi, kama kuna namna fulani ya kuonewa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Wewe ni mwanaharakati, una lipi la kuzungumza kwa haya ambayo yanazungumzwa?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja, kila nchi ina utaratibu wake. Kila nchi ina utaratibu wake. Na kila vyombo vya sheria vina utaratibu wake. Mimi siwezi kuzungumzia swala la yeye huku kuchelewesha, sio viongozi wa Chadema. Wao mbona wanapoitwa kukamatwa mbona wanachelewa? Wakiambiwa njoeni huku mje mripoti, kwa nini wanachelewa? Ushanifahamu? Kwa hiyo acheni vyombo vifanye kazi yake kwa ufasaha kabisa. Ukiona mtu wanachelewesha kesi ni wenyewe kina Lissu. Ushanifahamu? Mambo ya Lissu Heche kama amekamatwa, ile jukumu ni la vyombo vya dola vyenyewe. Ushanifahamu? Wao wenyewe wanajua wanachokifanya, wanafanya kitu sahihi. Kwa watu waliokuwa nani? Watu kwa kuwa wale si ndio wakoseaji. Ushanifahamu? Nikuulize swali, ilitoka statement picha kati. Nani yule Heche anatafutwa na nani mwingine? Niliona kwenye mitandao, nani mwingine? Si Lema sijui. Walienda walikuwa wanatafuta, walienda kutoa taarifa kwamba sisi tushakuja. Mpaka mtu akamatwa kwa nguvu ti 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 ti. Basi hata kesi zikienda hivyo wasilaumu. Ushanifahamu? Kila nchi ina utaratibu wake. Kila wizara, kila tatizo, kila jambo lina utaratibu wake. Kila taasisi ya serikali ina utaratibu wake. Kwa mihemko yako wewe unanitizama eti kusema kwamba oh, kwa nini watu wanacheleweshwa? Ushanifahamu? Acheni kila mtu afanye utaratibu wake kwa mujibu wa sheria. Acha jazba zisizokuwa na maana. Na mimi nitoe onyo kwa vijana kwa Kitanzania, wale ambao wanapata mikumbo, ndugu yangu, ukipata matatizo, kuna watu mimi naona wanatuma klipu, oh tutaandamana, oh tutafanya hivi. Na washauri vijana wenzangu, kuweni kama Bwana Kombo hivi. Ninawashauri Msije mkaenda kuvuruga amani. Maana ni kuvuruga amani. Kufanya maandamano siku ya uchaguzi ni sawasawa na uhaini. Ndugu yangu, utasagwa. Ndugu zangu ni mtafinywa. Ndugu zangu ni mtapepetwa.
Watakaoandamana.
Mtakaoandamana mtapepetwa. Kwa sababu wewe utakuwa kama ni mfano. Kwa sababu huo utakuwa hey, usiombe mfanyie mfano. Msiombe mfanyie mfano, mtaomba dunia ipasuke mwingie kwenye ardhi. Mimi nawaambieni ukweli. Vijana wenzangu ambao mna wazo la kusema kwenda kuandamana, mnachanganyishwa na Mange Kimambi.
Lakini wakina Mange wanakuambia
Mange yuko
kwamba jeshi liko upande wa
nani? Jeshi gani? Jeshi gani? Labda kikundi cha wahuni ambao wezi wale wanaowaza kwenda kuiba mali za watu ndio watakuwa nao wao. Jeshi lisiingizwe kwenye mambo haya. Yaani Mange anachotafuta ni attention, ni uongo uliotukuka. Ushanifahamu? Ni uongo uliotukuka. Mange Kimambi anachokifanya analichafua jeshi letu. Ushanifahamu? Asilichafue jeshi letu, ni nadhifu. Jeshi letu ni safi. Jeshi letu sio chafu kama alivyokuwa yeye Mange Kimambi. Ushanifahamu? Kwa hiyo ninachojaribu kusema, Mange Kimambi na kundi lake wamechemka. Sasa hivi ina maana walishakula hela za watu.